Mmoja mmoja na wakati mwingine katika umoja wenu, wito wangu wa leo una makusudi ambayo kwa kiwango kikubwa ni tofauti na yale ambayo tumeyazoea. Japokuwa ujumbe ninaotaka kuzungumza nanyi wazee wangu si mgeni sana masikioni mwenu, tofauti ya leo na mikutano yetu mingine iliyopita ni maamuzi ambayo nimekusudia kuyafanya na ambayo nitakayatangaza muda mfupi ujao. Wazee wangu, naamini mmekuwa mkifuatilia kwa karibu hali ya kisiasa nchini na hususan afya ya kisiasa na matukio mengine ndani ya Chama cha Mapinduzi ambacho mimi ni mwanachama wake na mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa nikiuwakilisha mkoa wetu wa Tabora. Naamini kwamba katika kufuatilia kwenu mtakuwa mmebaini kuwapo kwa matukio ambayo kwa namna moja au nyingine yamekuwa yakitokea huku yakiligusa jina langu na wakati fulani nafasi yangu kama kiongozi wa chama hicho. Wazee wangu, nayasema hayo kwa sababu mara kwa mara ninapokutana nanyi nikiwa katika ziara zangu jimboni na wakati mwingine ninapowasiliana nanyi kwa njia mbalimbali, mmekuwa mkionyesha kuguswa, kushtushwa na kutaka kujua kulikoni kuhusu mambo hayo yanayotokea. Mimi kama mnavyonijua nyinyi ni mtu muwazi na mkweli. Siku zote nimekuwa mwepesi sana wa kuwaeleza kuhusu kila kinachotokea ili kuwaondoa hofu na wakati huo huo kuhakikishieni kwamba masuala yasiyo na msingi, hususan yale yanayogusa siasa za taifa, hayawezi kutuondoa katika mstari sahihi wa kuwahudumia wananchi wetu wa Igunga. Mara tu baada ya kumalizika kwa kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa ambacho kilichagua wajumbe wapya wa Kamati Kuu na kuidhinisha uundwaji wa sekretariat mpya, dhana ya kujivua gamba ambayo naamini mwenyekiti wetu alianzisha kwa nia njema ilianza kuenezwa ikichukua tafsiri na mwelekeo tofauti na ule wa awali. Kutokana na ukweli huo na sababu zote hizo, basi kwa moyo wa dhati na kwa nia thabiti, hatua ya kwanza niliyoiona kuwa napaswa kuchukua ilikuwa ni hii ya kuitikia wito unaotokana na msukumo wa ndani ya nafsi yangu wa kuamua kukomesha kabisa malumbano na mivutano isiyo ya manufaa kwangu binafsi, kwa viongozi wa chama changu na chama chenyewe. Msukumo huo si mwingine bali ni ule wa kuamua kuachia nafasi zangu zote za uongozi ndani ya chama. Naomba tusikilizane. CCM oye! CCM oye!